Peperusha antena, kidhereki antena, peperusha antena. Nime experience kwa mara ya kwanza sijalala siku tatu. It's the celebration. Celebration Clouds FM 25 years. Oh my God. Thank you God for this taasisi, because watu kama sisi tungekuwa wapi saa hii? Na nimekula vitu sababu kufanya kazi ndani ya miaka 25 na watu tofauti tofauti. Kuna wambea, wanafiki, walikuwa wanampelekea Kusaga mambo yangu. Kusaga, unajua Adamu mkorofi, unajua Adamu mkorofi. Nataka niseme shout out ama tafu kubwa ametupa our brother Bonny Love, sababu watu walikuwa wakipeleka kierere kwa Kusaga, Adamu mkorofi. Kusaga naambia hivi, nyie mnamjua Bonny Love? Mmeshafanya kazi na Bonny Love nyie? Kwa hiyo Adamu anaonekana cha mtoto. So shout out kwa Bonny Love, umetupa mashavu kwa watu kama sisi tuna bang. 25 years The People Station Clouds FM. Wape mashavu wana. Na Clouds ina historia ndefu, ila ambayo ilinivuruga mimi ile ya Vinega, ile. Unakumbuka story ya Vinega? Wamejikusanya kundi la vijana wanafanya mziki wa hip hop, rap. Wakawa wanashambulia The People Station. It was a crazy moment. Very crazy moment. Kuanzia mlinzi alotafuta vumbi pale, asikiliza mnachanwa. Mwambia Ruge na situingie studio tuachane hawa jamaa. Mbona rahisi tu kufanya mziki? Sio kesi yako. Una kichaa, hauna mambo yako. Kafanya mambo yako. And then surprise, tuko kwenye show tunaona Ruge amepeana mikono na Sugu kwamba it's done, it's over, it's all over. So shout out kwa The People Station, watu smart ambao nafanya nao kazi, Mr. Joseph Kusaga, 25 years. Na kitu ingine ambayo mimi ni backup yangu, mimi ni mtu special sana pale Clouds, just because ile siku ambayo shemeji yetu Mama Ina ana celebrate birthday yake, ndo siku na mimi pia nilizaliwa. Kwa hiyo you already know, you already know. Mimi nakuwa ni part of the family. Siku na celebrate birthday ya wife, Mchomvu anakula mashavu kwa wana, au sio? One of the smartest people ambao nafanya nao kazi ni my brother. Anajua kupendeza sana. He was born to shine. Ladies and gentlemen, allow me to introduce the one and only Mr. Born to Shine, B Dozen. Huyu hapa, huyu hapa. Mame, asantekwatafu.
Yeah. Hasa ngoja niwaambieni kitu. Kama ni football, taizungumzia timu yangu ya Arsenal, Man U, samanini sana. Mmepigwa tatu leo eh? Poleni sana. Hasa kama ni football na tunazungumzia assist, yule ni Odegaard, mimi ni Saka. Kwa hiyo bila Mchomvu Dozen hawezi kuwin. Makofi kwa my brother from another mother. Nafikiri hii iliandikwa since day one.
Appreciate.
Kimoja ambacho hamjui, ambacho tulikuja kujua baadaye sana, ni kwamba mama yake na Adam Mchomvu na baba yangu Mzee Mandi walifanya kazi pamoja.
Oh yes.
Kwa hiyo mimi na Adam, it's more than kufanya kazi pamoja, sisi ni familia. So ukisikia Adam anasema brother from another mother, tunamaanisha it's not a story, au sio bana eh?
Chee. True say.
Sasa leo ni siku nzuri sana, miaka 25 ya Clouds. Tumewaona watu ambao wametudhamini kutoka siku ya kwanza, tuko nao hapa. Tuko na watu ambao tumefanya kazi toka siku ya kwanza, tuko hapa.
Family reunion.
So ni kama family reunion.
Oh yes.
Kama wewe ni Gen Z, tafadhali jipigie makofi kwa sababu umetimiza miaka 25.
Oh yes. Na miaka 25 haijawa kirahisi, kuna ups and downs, lakini kile ambacho kimetuboost zaidi Ni sambamba na burudani. Of course, jadi yetu ni kuendeleza kazi yetu na kazi yetu ni burudani. That's how we get down the people station Clouds FM. So mziki wa Bongo Flava unahusika kwa asilimia kubwa sana katika kukuza taasisi kama Clouds FM, burudani kwa Watanzania, kufanya watu wanakuwa smart, kuelimika na kuburudika kwa pamoja.
That's right. Nakumbuka mimi upande wangu mwaka 2009, Joe, Big Joe sijui kama nakumbuka hii, mwaka 2009 ndio tulikuwa tumehamia kwenye jengo letu sisi wenyewe pale Mikocheni.
Okay.
And then tukafanya fiesta ya kwanza ambayo tuliitoa sehemu ambayo tumeizoea ambayo ilikuwa ni Leaders, ikapelekwa viwanja vya Posta. Pale siku hiyo aliperform Busta Rhymes ambaye alikuwa ni international artist.
Oh yes.
Kipindi hicho mi bado mdogo, so nikapewa nafasi ya kuangalia wasanii gani wapya kwenye Bongo Flava wapewe nafasi kwenye jukwaa la Fiesta mwaka 2009. Majina yalikuwa ni manne tu. Muli B, DJ Nelly, Feti, shout out to you guys. Adam Mchomvu, Nchakali, najua tulikuwepo kwenye hiyo kuwapitisha wasanii wanne. Mmoja sasa hivi ameprove kwamba alipita kwenye mikono sahihi na sasa hivi yuko kwenye njia ambayo wasanii wengine wa Bongo Flava wanamtegemea. Wa kwanza alikuwa ni Soprano, sijui kama mnakumbuka.
Oh
Wa pili alikuwa ni Hakim 5. Wa tatu alikuwa ni Jux na wa nne alikuwa ni Diamondplatnumz. Toka siku ile walipopanda kwenye jukwaa la Fiesta 2009, kuna ambao mpaka leo tunaona jinsi gani ambavyo wamefanikiwa.
yes.
Wanne hawawezi wote kumove pamoja, lakini kila mwaka walikuwa wanatoka wasanii wengine, lakini tunawaona mafanikio ya Diamondplatnumz. Tulimwamini toka siku ya kwanza kabla mtu yoyote hajampitisha. Jux pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanikiwa sana mpaka hapa ambapo wamefika. So hiyo ni historia fupi ya baadhi ya mikono ambayo tumeishika kwenye Bongo Flava wakati tukifanya Double XL with my brother from another mother, Adam Mchomvu. Tafadhali tupige makofi mengi sana.
Oh yes. Na yote haya yasingewezekana kusingekuwa na artist kama kusingekuwa na producers. Back to 19 kweusi kulikuwa kuna vijana wawili ambao waliamua kuweka focus yao kwenye mambo ya production. Wa kwanza alikuwa anaitwa P-Funk Majani na wa pili akaitwa Master J Kimario.
True.
Wakaweka energy kubwa sana kwenye music ambapo ikasababisha vizazi na vizazi vya vipaji na burudani, na hivi sasa tunazungumza matajiri kabisa, watu ambao wanahesabu pesa nyingi, lakini pia ni sehemu ambayo inaingiza kodi kubwa kwenye taifa hili hapa. Tulikuwa tunazungumzia biashara ya music.
Clouds 25. Asante kwa taf.
Gen Z for life.